Mungu akikuchagua, Mungu akikuchagua, Mungu akikuchagua, hakuna neno linaloweza kubadilisha uchaguzi wa Mungu kwenye maisha yako. Hakuna sifa yoyote, iwe sifa njema au iwe sifa mbaya, haiwezi kubadilisha kile ambacho Mungu amekiamua kwenye maisha yako. Hakuna. Mungu akamwambia Samueli, usiangalie kama wanadamu wanavyoangalia. Kwa hiyo Samueli akaongea na Yese, akamwambia kwamba Mungu amenituma kwamba kwenye nyumba yako kuna mtu ambaye Mungu amemchagua. Kuna mtu kwenye nyumba yako ambaye Mungu amemkusudia apate kumuinua, apate kumpaka mafuta, apate kumfanya kuwa masihi, apate kumfanya kuwa mfalme. Kuna mtu amechaguliwa. Daudi naye yule Yese akaenda kibinadamu, akawapanga watoto wake. Biblia inasema ya kwamba akamleta Abinadabu, lakini alipokuja kwenye macho ya Samueli, Mungu akasema sio huyo niliyemchagua. Biblia inasema kwamba Abinadabu akapita, akamleta wa pili anaitwa Shama. Alipopita mbele ya macho ya Samueli, Mungu akasema sio huyo. Akapita, akaja watatu na wanne na watano na wasita, mpaka akafika mtu wa saba. Mungu akamwambia Samueli, hao wote sina niliyemchagua. Naye Samueli akauliza, je, hakuna mwingine? Hakuna aliyesalia? Naye Yese akasema, yuko mdogo wao ambaye yeye ni mdogo. Kwa akili zangu ninaona hana sifa, kwa akili zangu ninaona hana uwezo, tena yuko porini anachunga. Naye Samueli akasema, mlete huyo. Mungu anamchagua yule, Mungu anamtafuta yule aliyemkusudia. Mungu anamtafuta yule aliyemkusudia. Biblia inasema ya kwamba alipokuja Daudi, Roho wa Bwana akazungumza na Samueli, akamwambia, inuka, chukua pembe ya mafuta umpake huyo mafuta, maana huyo ndiye niliyemchagua. Yule ambaye alikataliwa na baba yake ndiye ambaye Mungu alikuwa amemchagua. Yule aliyekataliwa na kaka zake, kumbe ndiye Mungu aliyemchagua. Yule waliyemdharau akamweka porini, kumbe ndiye Mungu aliyemchagua. Yule anayeonekana hawezi, kumbe ndiye Mungu aliyemchagua. Yule waliyemweka kwenye mazingira ya hatari, kumbe ndiye Mungu aliyemchagua. Yule ambaye alikuwa kwenye hatari ya kuliwa na simba na dubu, kumbe ndiye huyo Mungu aliyemchagua. Mungu hachagui kama wanadamu wanavyochagua. Mungu anachagua kama Mungu.